العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيقول فضيلة الشيخ الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى: وبعد، فهذا تطهير الاعتقاد عن أدران الإلحاد، وجب علي تأليفه وتصنيفه، وتعين علي ترصيفه، لما رأيته وعلمته يقينا من عموم اتخاذ العباد الأنداد. Anaendelea fadilatu Sheikh al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani katika utangulizi wa kitabu chake hichi, anasema ama baada ya hayo, wa ba'du fahadha, basi hichi au hii risala ambayo tuko nayo, tathiru li'tiqad an adran al-ilhad, kuzitoharisha itikadi kutokana na adran. Adrani ni uchafu, uchafu wa ilhad. تطهير الاعتقاد عن أدران الإلحاد، وهذا عنوان الكتاب. نهي ndio anwani ya kitabu chetu. Tathiru, kutoharisha. Al-i'tiqad inafahamika, itikadi kile ambacho kinachofungika katika moyo wa mja katika jambo fulani. An adran, adran au saq ni jamu ya daran, jamu ya ad-daran. Na hapa almuradu bihi al-adranu al-ma'nawi, uchafu wa kimaana, sio al-awsakhu adh-dhahira zenye kuonekana, labda takataka au maji machafu, la, panakusudiwa ad-daran al-ma'nawi, ule uchafu wa nyoyoni, uchafu wa itikadi wa dhahania. Al-ilhad. Na tamko la ilhad wanasema ulama, asli ya neno ilhad bimaana almailu, asli ya neno al-ilhad bimaana almailu, almailu ani alhaqi, mtu kumili kuiacha haki inaitwa almail. Na hapa nakusudia shay katika sura mbili, almailu ani alhaqi ila alkufri au almailu ani alhaqi ila asbabi alkufri, kumili kuiacha haki kwenda katika ukafiri au kumili kuiacha haki kwenda katika zile sababu za kikafiri. Kwa sababu ukisema mulhid ni mtu ambaye mwenye kumili kuiacha haki, na mara nyingi anakusudiwa mwenye kupinga uwepo wa Allah, wanaitwa mulhidun. Kadhalika wanaingia wenye kufanya ilhad katika asmaullah wa sifati, kwa maana mtu mwenye kumili kwenda nje ya haki anakuwa ni mulhid, anakuwa mtu huyo ni mulhid. Kwa hiyo kitabu hichi kinazungumzia kuzitoharisha itikadi kutokana na chafu zile za ilhadi, uchafu wa kumshirikisha Allah, uchafu wa kumkufuru Allah, uchafu wa kuziendea asbabu za ukafiri na ushirikina. Kwa hiyo kutoharisha itikadi, kuepukana na machafu ya ukanushaji, kukanushwa Allah, kukufuriwa Allah, kupingwa Allah. Anasema fahadha tathiru li'tiqadi an adran al-ilhad wajaba alayya ta'lifuhu, imewajibika juu yangu kukitunga kwake. Kwa hiyo الشيخ المصنف اعتبر نفسه أنه من العلماء أو أنه من الذين يجب عليهم تبيين الحق, ni katika wale watu ambao imewajibika juu yao kubainisha haki kwa watu. Anasema wajaba alayya ta'lifuhu, imewajibika juu yangu kukitunga kwake kitabu hichi, wa tasnifuhu, na kukiandaa. Tasnifu wa ta'lif bimaana wahid. Wa ta'ayyana alayya tarsifuhu, na ikaainika, ikalazimika juu yangu kukikusanya kwake. Tarsifu bimaana adhammu, kukikusanya kikawa kimewekwa pamoja. Anasema Wataayana, taayana kuainika, manake ikawa ni jambo la ain juu yangu, la fardhi juu yangu. Tarsifuhu ay dhammuhu lima raaituhu, kwa lile niloliona, wa alimtuhu, na kwa lile nilolijua, yaqinan, kwa yakini, min umumi ittikhadhi alibadi alandad, katika kule kuenea waja kujifanyia washirika, min umumi, katika kule kuenea kusambaa, ittikhadhi alibad, waja yani binadamu kujifanyia al-andada, washirika. Na haya Sheikh ameyataja katika mukaddima kwa sababu ya uhalisia wa yale ambayo yalikuwa yametapakaa katika kipindi hicho. Katika zama za nyuma, ndugu zangu, ushirikina ulikuwa umeenea katika hali kubwa sana. Katika kazi aliyoifanya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuandika rasail na hizi juziyati kubainisha tauhidi na sunna katika muda ambao shirki ilikuwa imetapakaa. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Usuli Sita akasema mambo ambayo Allah ameyaweka wazi, thumma jahilaha wa ghalita min adkiyai alalam, kisha wakajingikiwa na wakenda kombo katika mambo hayo wale mahodari wa ulimwengu wa uqalai bani Adam, na wale wenye akili katika wanadamu. Yepi? Akataja moja katika hayo, kumpwekesha Allah, ambayo kinyume chake nini? Kumshirikisha Allah, jambo ambalo leo tauhidi ikaonekana ndio shirki katika jamii ya watu, na shirki ikaonekana ndio tauhidi, kwa sababu ukiwa unampwekesha Allah unaonekana kama unawadogesha waja wema hadhi zao na nafasi zao, na ikiwa mtu mshirikina anaonekana huyu yupo katika usawa. Kwa hiyo haya mambo ya shirki yalienea na kutapakaa katika miji mingi ya Kiislamu, katika miji ya Hijaz, katika miji ya Yemen, katika miji ya Misri, katika miji yetu ya Afrika Mashariki. Ilikuwa dini katika zama hizo ni ushirikina ulioenea kwa wengi wengi katika jamii ya Kiislamu. Anasema lima raaituhu wa alimtuhu, kwa kile nilichokiona na kile nilichokuwa nimekijua, yaqinan, kwa yakini, min umumi ittikhadhi alibadi, katika kule kuenea waja kujifanyia al-andada, washirika asiyekuwa Allah azza wa jalla. Haya yameenea wapi? Fil amsar, katika miji mbalimbali, walqura, na katika vitongoji, wa jamii albilad, na katika miji yote, miji yote ya Kiislamu, min al-Yaman, katika miji ya Yaman ambayo Sheikh ndo alipozaliwa katika mji huo na asili yake, wa Sham, na katika miji ya Sham, Syria, wa Najdi, na katika miji ya Najdi ambayo Najdi ndiyo miji ya Hijaz, wa Tihama, na mji wa Tihama ambayo awamu wanasema ni Tahama. Na asli ukisema Najdi, Najdi ni sehemu ambazo zenye mwinuko, bara la Arabu ambalo lenye mwinuko zote ilikuwa ikifahamika kama ni sehemu za Najdi, japo leo Najdi inafahamika sehemu maalum katika miji ya Saudia. Na Tihama ni sehemu ambazo zenye mabonde zilizoingia ndani, lakini hapa nakusudia miji yote kwa ujumla wake. Wa jamii diyari lislam, na miji yote ya Kiislamu, na miji yote ya Kiislamu. Jambo gani ambalo limeenea? Wa huwa li'tiqad fil qubur, wa huwa li'tiqadu fil qubur, nako ni kuitakidi katika makaburi. Nini maana kuitakidi katika makaburi? Kuitakidi katika makaburi maana yake al-i'tiqad fil amwati, kuitakidi kwa wafu, wa annahum yanfa'un wa yadhurrun, na kwamba wale wafu wananufaisha na kuwadhuru watu. Haya ndio mambo ambayo yameenea katika jamii za Kiislamu. Watu wanaenda kuomba katika makaburi, watu wanaenda kupeleka shida zao katika makaburi. Limadha? Liannahum ya'taqiduna anna ashabaha yanfa'un wa yadhurrun, kwa sababu wanaitakidi wale wenye hayo makaburi wananufaisha na kudhuru. Na kwa ajili hiyo fitnatul qubur hiya min a'zami alfitan, katika fitna kubwa tuliyokuwa nayo katika ulimwengu wa leo, sio fitna ya corona tu peke yake, wala fitna ya ukimwi. Pengine unaweza kukuta watu wengine hawana habari ya hayo, lakini fitna kubwa ni fitna ya makaburi. Fitna kubwa ni fitna ya makaburi. Lidhalika tajidu nnasa yaftatinuna bilqubur, anasema Sheikh Al-Fauzan, kwa ajili hiyo utakuta watu wanafitinika kwa haya makaburi. Hatta inna almasjid alladhi laysa fihi qabrun la yadhhabuna ilayhi, Inafika wakati katika maeneo misikiti ambayo hamna kaburi, watu hawaendi kusali katika misikiti hiyo. Walaysa lahu qimatun indahum, na wala hauna hadhi kwa wao msikiti huo. La yahnun wala yadhhabuna illa ila almasajid allati ala alqubur, wa hadhihi fitna, hawanyenyekei wala kwenda isipokuwa katika misikiti ambayo ina makaburi, na hii ni fitna kubwa iliyokumba jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo katika jambo kubwa aliloliona shekhe, na haya ni mambo ambayo yapo, ukenda katika miji ya Misri, ukenda katika miji ya Yemen, bali katika miji ya Misri unashangaa wale ikhwani almuslimin sio wanafanya kazi gani kule. Wallahi unaweza kukuta msikiti, sisi tumeenda msikiti mmoja Zainab, wanaita Masjid Zainab, msikiti mkubwa kwa maana ya ukubwa, ile misikiti ya zamani, hata kuta zake vile zilivyojengwa unaweza ukashangaa kama misikiti ya baadhi ya maeneo kule wapi mjini kule, lakini msikiti kubwa mbele, msikiti ule una kaburi kubwa kabisa, na watu wanakuja na masuti yao, wengine wanawake nywele wazi, wanakuja wanatufu katika maeneo yale, msikiti mkubwa mno. Na haya mambo ni kawaida, unaweza kukuta katika sehemu kuna adriha na majumba yamejengewa ya mashekhe, watu wanaenda wanatufu na kufanya haya, jambo ambalo hulikuti katika mji wa Saudia, pamoja na yale yenye kutajwa katika shari na maadui kwamba Saudia kuna kadha wa kadha, lakini hukuti jambo hili la kukuta makaburi yamenyanyuliwa na yamejengewa na watu wanaomba, bali katika miji mingine unayakuta mambo haya dhahiran, yako wazi kabisa. Kwa hiyo hii fitna ipo katika miji ya Kiarabu, bali katika miji ya Kiislamu. Wa huwa al-i'tiqad fi al-qubur, nako ni kuitakidi katika makaburi, au fil ahya, au kwa wale ambao walio hai, au fil ahya, au kwa wale ambao wako hai. Wepi wale ambao ya'taqiduna fil ahya'i min at-tawaghut, wale ambao watu wanaitakidi walio hai katika wale mataghut, mataghit, tawaghit, wa shuyukh as-sufiyya, na mashekhe wa kisufi, walmukharrifina walmushawidhina wassahara walkuhan, na mashekhe wa kisufi na makhurafi na watu wa mazingara na wachawi na makuhani, ya'taqiduna fihim annahum awliya, wanaitakidi wao kwamba ni mawalii, fayataqarrabuna ilayhim, wanajikurubisha kwa wao, wayuadhimunahum. Kwa hiyo imma utawakuta wanayatukuza makaburi au watu wana mashekhe zao, mashekhe wa uongo wa bid'a wenye kuwadanganya watu, watu wakawa wanaamini hao ndio wenye kuwakinga na wenye kuwahifadhi. Kwa mkuta mtu anatokea chaani huko, yuko mjini, lakini anakwambia bwana, mimi naharakia hapa na sifanyi madhambi kwa sababu shekhe wangu chaani ananiona, huko aliko shekhe wangu ananiona. Mwingine shekhe wake huko Pemba, huko Wete, anasema hapa nilipo mimi Unguja mjini ananiona. Kwa hiyo akawa amebebeshwa itikadi mbovu kuamini kwamba huyu shekhe ndo ambaye atakayemchukua kumtoa katika moto na kumwingiza wapi? Katika pepo. Na haya baadhi ya watu wako nayo, baadhi ya watu wako na itikadi hizi. Au fil ahya mimman yad'i alilma bilmughayyabat, katika wale ambao wenye kudai ilmu ya mambo ya siri, walmukashafati, na mambo ya kukunjuliwa, mambo ya mukashafa, yani kudhihirishiwa baadhi ya vitu ambavyo mtu hawezi kuvijua. Mimman yad'i alilma, katika wale ambao wenye kudai ilmu, kitu kimepotea katika nyumba, akaja yule shekhe, baadhi yao wanakuwa na baadhi ya mambo wanayofanya, taitwa nyumba nzima, njooni hapa mkae, alafu shekhe anasomea msahafu, msahafu ule unazunguka unamwendea ule mwizi. Au muda mwingine wanafanya mukashafa. Mukashafa hii ni istilahi sufia, bimaana mudaharatu al-ashyai al-ghaibiyya, kudhihirisha vitu ambavyo havionekani. Mtu atachukua beseni, ndani yake kuna maji, atalisomea. Watu kulikuwa kuna kitu kinahangaisha muda mrefu, wankitafuta hawakijui, ataambiwa au ataambiwa wale wahusika watazame katika lile beseni, watamuona yule mchawi au yule mbaya wao. Mtu ataiona sura bibi yake pale, mwingine kaiona sura baba yake, na anaambia huyu ndo alokuroga juzi, alafu babu yake shakufa miaka nenda miaka rudi, babu yake kafa toka, baba yake kafa toka mdogo. Kenda kwa mganga anamwambia tizama hapa, imekuja sura baba yake, anakumbuka kwenye picha yeye alipokuwa mdogo amkumbuki. Kwa hiyo anamuona, anaambia huyu ndo alokuja juzi kukuroga. Sasa jiuliza kajaje na huyu mimi ndo nimekuwa hata sijamuona, nimemuona kwenye picha tu. Almuhimu, haya ndio mambo ambayo yameenea katika jamii za Waislamu wengi kabisa, wengi kabisa mambo yao hayaendi isipokuwa kwa shirki.
Ima biashara zao, ima ndoa zao, ima maisha yao, ima wengine wanagomvi na marafiki au majirani, ikawa sasa wanatupiana maneno katika sura hiyo, naudhu billahi min dhalika. Anasema mimman yad'i alilma bilmughayabati, katika wale ambao wenye kudai ilmu ya mambo yaliyofichikana, almughayabati, mambo ya ghaibu. Na tumesema mambo ya ghaibu hayawezi kujulikana isipokuwa ije dalili ndani ya Qur'an au Sunna au Allah azza wa jalla alete habari ya jambo hilo, na hiyo ipo ndani ya Qur'ani au Sunna. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah azza wa jalla na yale ambayo amemfunulia mtume wake. Na watu ambao wenye kuingia katika mlengo huu wengi wanaowatumia ni mashaitani alkuhan, ambao yad'una sha'wadha, wale makuhani wale wenye kudai mazingara. Si mnakumbuka zamani ilikuwa mashuleni wanakuja hawa mabwana wanatia vitu katika mfuko, mna karatasi mle, alafu zinageuka pesa, si mnakumbuka? Au kuna kitu anakifanya cha ubabaishaji tu, ashawadha. Wale ni watu ambao hawafanyi chochote, lakini aljinnu washayatin ta'tihim bil akhbar, hawa majini na mashaitani ndio ambao wanawaletea habari, fayukhbiruna an-nasa bihi, alafu wao ndio wanahabarisha watu kwa habari hiyo. Wayad'una anna hadhihi karamatun min Allah, na wao wanadai kwamba hii ni karama itokayo kwa Allah. Kwa hiyo wale ambao hawajui kitu wanaona kwamba hawa ni maulama, wanaona kwamba hawa ni watu wenye ilmu kubwa, wanaona hawa ni watu auliyaullah, vipenzi vya Allah, kumbe ni fujar, alfasaqa, alkadhaba, aldhalama, ni watu waongo kabisa. Allah anasema ndani ya Qur'an, hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Nikujulisheni wale ambao mashaitani wanateremka kwa wao. Shaitani anateremka kwa kila mtu ambaye ni mzushi mwenye dhambi, wanawapa habari na wengi wao ni watu ambao waongo kabisa. Qala au fil ahya mimman yad'i al-ilma bil mughayyabat wal mukashafat wa huwa min ahli al-fujur, na huyo ni katika watu wenye uovu kabisa. Katika mambo ya kustaajabisha, watu wenye kubeba bendera hizi katika jamii kwamba wao ni mashekhe, wao ndo viongozi, wao ndo wenye kujua, wao ndo wenye kuponya, wao ndo wenye kadha wa kadha, wanakuwa wengi ni katika watu waovu. Wa huwa min ahli alfujur la yahdhuru lilmuslimina masjidan, hahudhurii kwa Waislamu katika msikiti. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema ana lastu bihajatin lilibada, mimi sina haja ya kufanya ibada hizi za kawaida. Ana wasaltu ila Allah, mimi nimefikia daraja kwa Allah. Alibada lilawam, hizi ibada hizi za kuja msikitini watu wakasali sala za jamaa, wakasali tarawehe, wakakaa wakafanya kheri, au kwenda Maka, haya ni mambo ambayo ya watu wa kawaida. Sisi ni khawas, tuna daraja zetu mbele ya Allah azza wa jalla, hatulinganiwi kwa ibada kama hizi. Kwa hiyo wale wajinga wanaona hawa ndo watu wa kheri. Tizama, sisi zamani kwa tunawaona baadhi ya mashekhe, unaambia shekhe fulani kasoma bana, pengine msikitini kulikuwa kuna mzozo, ndio atahukumu, lakini mnaenda kusali sala ya jamaa, kakaa na wajukuu zake anacheza. Wallahi, kakaa na wajukuu zake, nyewe mnaenda kusali sala ya jamaa, unajiuliza yule shekhe ana hedhi, ana nifasi, kakaa pale, lakini yeye ndo shekhe mkubwa na kasoma. Sasa hawa wengi wao ni watu waovu, na moja katika alama ya kuwajua watu waovu ni wale ambao hawahudhurii katika sala za jamaa. Hana wema mtu, kwa sababu sala ya jamaa ilikuwa masahaba hawaoni jambo ambalo mtu kuacha kwake na tuhumiwa unafiki zaidi ya sala ya jamaa, kuiacha sala ya jamaa. Kwa hiyo jambo hili yazidu ta'dhimuhum inda aljuhal idha raahu la yusalli qala hadha waliyun, linazidisha utukufu wao mbele ya wajinga. Mtu akimwona fulani hasali anakwambia huyu ni wali, laisa lahu bihajatin ila sala faqad wasala ila Allah, huyu hana haja ya sala, kusafikia kwa nani? Kwa Allah. Na wengine wanasema sisi hatuna habari ya hadathana wala akhbarana wala qala al-Bukhari wala qala Muslim, ana akhadtu al-ilma min Allah mubashara, mimi nachukua ilmi kwa Allah moja kwa moja. Kwa hiyo anasema hadathani qalbi an rabbi, moyo wangu umenisimulia maongezi kutoka kwa nani? Kwa Allah. Nimsikia mtu ana design hii, au mwingine anasema mimi nimeota Allah kanambia kadha wa kadha, au nimemuona mtume akanambia kitu fulani, kwa hiyo sambazeni hichi.
Mtu fulani anakaa sehemu fulani daraja bovu, kasema kwamba yeye kamuona mtume, mtume kamwambia watu wafanye ibada sana. Haya mambo hayana nafasi. Ukiona fikra hizi au kuna vitoto vidogo vidogo unaambiwa vimesema, au wengine havijaenda madrasa, vinakaa vinasukumwa mbele vitoe mawaidha, vimehifadhi ya mbili tatu, hiyo ni katika mashaitani tu anawapamba na kuwachezea watu wa sura hiyo. Na haya ameyataja Sheikh Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake alichokiita Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan. Ni kitabu kizuri mno, anabainisha vipi utamjua wali wa Allah na vipi utamjua wali wa shaytan. Ukimkuta mtu hana sunna, hana ibada, hana muonekano mzuri wa dini, kisha akakutajia mambo ya ovyo ambayo kikawaida mtu hayafanyi, jua huyu ni katika awliya'u shaytan. Huwezi kumkuta mtu hana sunna, hana tauhidi, ni mushrik, mtu muovu, alafu anakwambia bwana, sisi ni mawali wa Allah, mimi dhuhuri nimeswali Maka, la siri nikaswali Masjid al-Aqsa, na magharibi nitaswali wapi? Madina. Mzee Makame huyo anasema hivyo, yani kwamba asubuhi kaswali Maka, mchana kaswali Madina, alasiri kaswali. Haya mambo ya kitoto haya, mambo ya kizamani haya, hayana nafasi. Lakini hawa ni watu ambao yatalaabu bihim shayatin, mashaitani wanawachezea na wakaitakidi katika nafsi zao kwamba wao ni mawalii wa Allah, hali ya kuwa ni mawalii wa shaitan arrajim. Anasema wala yura lillahi raki'an wala sajidan, wala haonekani kwa ajili ya Allah akiwa ni mwenye kurukuu wala mwenye kusujudu, wala ya'rifu sunna, wala haijui sunna ya mtume, wala alkitab, wala hakijui kitab, wala yahabu alba'tha, wala haogopi ufufuo, wala alhisab, wala hisab. Anayafanya mambo haya kwa majidai yake, hana sala wala rukuu wala sujudu wala hahitaji kwenda msikitini, kwa sababu wao wanasema sisi tunasali katika misikiti mitukufu, tukilala usingizini malaika wanakuja kutuchukua na tupeleka Masjid al-Aqsa au Masjid al-Haram au Masjid an-Nabawi katika masaa tu machache. Halafu namkuta huyo kaingia sokoni pale Jumbi na kiroba chake ananua tungule na ndizi, asubuhi kaswali wapi? Madina. Kama dola ya Kiislamu wote wapiga mikwaju hao, waongo watupu. Wala yaarifu sunna wala alkitab, wala haijui sunna, haijui njia ya mtume wala kitab. Wala yahabu alba'tha wala alhisab, bimaana la yu'minu bilba'th, mambo anayoyafanya haamini kufufuliwa, wala alhisab wala hisab, kwa maana la yuraqibu Allah, la yuraqibu Allah azza wa jalla, katika matendo yake hamchungi Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukimwona mtu ana sura ya matendo haya na kuamini kwamba kuna sheria ambazo ni khasa lilkhawasi llah na kuna sheria za amma, kama vile wanavyoamini batinia. Kuna pote katika pote la mashia linaitwa batinia, wanasema dalili zote zilizokuja ndani ya Qur'ani zina dhahiri na batin. Kwa hiyo dhahiri za awam kama wa aqimu salata wa atu zaka, hii ni awam. Ama maana ya zaka na maana ya as-sala kwa batin ina maana nyingine. Kwa hiyo wao hawafanyi yale mambo ambayo kikawaida Waislamu ni wajibu juu yao kuyafanya. Sasa hili ni pote la batil na katika mapote ya kishia ya kikafiri. Sasa baadhi ya masufi wameingia katika mlango huu, wakaona wao wamefikia katika daraja ambazo hakuna wengine waliofikia katika daraja hizo, na ikawa wao wanajitoa katika hukumu za awam, hukumu za wajumla ya Waislamu, wakajiingiza katika hukumu nyingine. Haya ni katika mambo ambayo sheitani kawachezea wengi katika. Na haya shekhe anayazungumza kwa sababu ndiyo yaliyokuwepo katika zama zake, ndiyo yaliokuwepo katika zama za nyuma za watu kujiona wao wapo katika daraja ya aulia na mawalii na masharifu, hali ya kuwa wameacha mambo ya wajibu, wakaacha sunna, wakaacha tauhid na wakaingia katika shirki na bid'a na maasi. Fawajaba alayya an unkira ma aujaba Allahu inkarahu, anasema ikawajibika juu yangu kuyapinga yale ambayo Allah ameyajibisha kupingwa kwake. Wala akunu min alladhina yaktumuna ma aujaba Allahu idhharahu, na wala siwi mimi katika wale ambao wenye kuficha yale ambayo Allah amewajibisha kudhihirishwa kwake. Kisha hapo atakuja katika kutaja misingi na kawaidi za dini ambazo ndizo zitazokuwa Lengo la hichi kitabu chetu ambacho tunakisoma katika yale ambayo yatakamfanya mtu abakie katika itikadi iliyokuwa salama na kujiepusha na itikadi za uchafu za kumkanusha Allah azza wa jalla